Ndio tukasema tutabadilisha hii mjadala katika Kenya, na hii mjadala haiwezi kuendelea kuwa ati mazungumzo katika Kenya ni ya vile tutabadilisha katiba, fulani apate cheo, viongozi wagawane mamlaka, na hiyo ndio Kenya itakaa namna hiyo. Hapana, nyinyi mnanielewa? Na ndio tunasema lazima tubadilishe hii mjadala ili badala ya kuongelea mambo ya viongozi pia tuongee mambo ya wananchi. Walikuwa wanafikiria ni mchezo wakati niliwaeleza serikali ya 2022 itaundwa na mahasla. Hawa mama mboga hawa, watu ya bodaboda hawa, wale wa kuuza kiosk, wale watu wa chini ndio wataunda serikali ya 2022. Walikuwa wanafikiria ni mchezo. Sasa wamejipata mahali pabaya, kwa sababu saa hizi wanahangaika huko kwa maboardroom wakitafuta sijui tuungane na nani, sijui tuungane na nani, sijui tupange namna gani. Mumesikia wakilalamika ati wasipojipanga hii watu ya wheelbarrow watahama na serikali. Sasa mimi nataka mniwaambie vizuri ndio tuelewane vile tutaunda hii serikali. Kalonzo na Raila na Musalia na wale wengine wanatafutana ili waungane, wagawane vyeo na wagawane mamlaka. Na hii timu yetu pia tunajipanga na Elizabeth huyu na Kitise hapa na hawa mahasla wa bodaboda na wale wengine wa kuuza mboga, na sisi pia tunajipanga, sio kugawana mamlaka, sio kugawana vyeo, kubadilisha uchumi ndio kila mtu aweke pesa yake kwa mfuko. Yeye mnanielewa? Yes. Kwa sababu kwani mtu akikuja kutafuta Kalonzo hapa na mimi nikuje nitafute Elizabeth ama huyu Kitise, iko makosa? Ama kwa sababu Elizabeth awezane na mamlaka, anataka tu biashara, biashara, asomeshe watoto na asonge mbele. So wale waungane wagawane mamlaka, sisi tuungane tubadilishe uchumi. Ama mnasemaje watu wa Machakos? Sijui kama tunakubaliana. Ndio mimi nataka niwaambie hivi. Hapa Machakos County, wakati tumechukua usukani 2013, tulikuwa na barabara nyingi ambazo hazikuwa na lami. Hapa tumejenga barabara mpya kilomita karibu 350 mpya ya lami Machakos County. Vile mumesikia Munyaka akisema, hapa Machakos watu walikuwa na stima 2013 walikuwa watu 61,000. Leo tumefikisha watu 166,000 wako na stima hapa Machakos County. Ni mnanielewa? Tumejenga technical training colleges karibu 5 mpya. Tumepanua mambo mengi hapa Konza. Kazi kubwa inaendelea ya kujenga hapa Konza kwa manufaa ya kutafuta nafasi ya kufanya kazi kwa wananchi na watoto na vijana wa Machakos na wa Kenya. Ni mnanielewa? Hiyo kazi yote tumefanya. Lakini mahali imefika sasa, tulikubaliana 2018 ni lazima sasa tubadilishe. Mbali na kujenga barabara, mbali na kujenga stima, mbali na kuweka stima na kuunganisha stima, mbali na maji. Na hata saa hizi nikiongea na nyinyi, town yenu hii ya Machakos tumeweka shilingi bilioni 1.5 ya maji na sewage system ya hapa Machakos town. Tumeweka milioni 600 ingine Mwala, mambo ya maji town ya Mwala, mahali huyu muungwana anaitwa Kawaya anatoka.
Tumeweka huko hiyo pesa. Mambo haya yote yanaendelea, ya kujenga reli, kujenga barabara, kuunganisha stima, kuhakikisha kwamba kuna maji, lakini lazima vile vile tufikirie vile mwananchi mdogo mwenye hana kazi atapata kazi namna gani, mwenye hana biashara atapata pesa ya kufanya biashara namna gani. Nyinyi mnanielewa? Na tulikuwa tumepanga kuanza hiyo kazi 2018. Tulikuwa tumepanga mambo ya housing, kuhakikisha kwamba kuna kazi nyingi ya vijana, kazi karibu milioni, kati ya milioni 2 na milioni 3. Tulikuwa tumepanga ya kwamba tuweke pesa kwa kilimo ili tuhakikisha kwamba wafugaji wanazalisha zaidi, wakulima wanazalisha zaidi, ndio wapate mapato zaidi. Tulikuwa tumepanga ya kwamba tunaweka universal health coverage ili kila Mkenya awe na uwezo wa kulipa bima ya afya, kupitia bima ya afya walipe gharama ya hospitali. Lakini wanaume wengine walikuja wakatuambia ati kufanya housing ndio vijana wapate kazi si priority, ati kupanua kilimo si priority, ati universal health coverage si priority. Wakatuambia ati priority ni kubadilisha katiba ndio wapate vyeo, ndio wagawane mamlaka, hii ingine ya wananchi ati ingoje. Niyo mnanielewa? Na hiyo project imeendelea miaka 4 tukizungukana. Wakatuletea reggae, nobody can stop reggae. Oh, oh. Tubadilishe katiba ndio ipatikane cheo hii, ndio ipatikane cheo ile. Naye Mungu ni nani, my friends? Sasa hiyo ngome yote ya reggae na hiyo sarakasi yote ya kutafuta vyeo na kutafuta mamlaka ili kugawana, wakihujumu ile mpango ingesaidia mwananchi mdogo, Mungu akasimamisha reggae. Kwani nyinyi hamna imani Mungu alisimamisha reggae? Si walipitisha na kivumbi kwa County Assembly? Si wakapitisha kwa fujo huko National Assembly? Sasa yuko wapi? Si imekwama? So mimi nataka mjue hivi. Nataka tuelewane, kwa sababu hata mpaka saa hizi bado hawana aibu ya kwamba walisambaratisha ajenda ambayo ingepatia vijana kazi, ambayo ingesaidia mkulima apate mapato zaidi, ambayo ingesaidia mwananchi apate vile ya kulipa gharama ya hospitali. Wakijaribu kutuambia ya kwamba priority ni kubadilisha katiba, wapate vyeo na wagawane mamlaka. Na leo wanataka kutuambia wako na mpango ya kupeleka Kenya mbele. My friend, kama wewe umesambaratisha agenda ya kupatia vijana kazi ya housing, umesambaratisha mambo ya food security ambayo ingeweka pesa kwa wakulima na wafugaji, umesambaratisha mambo ya universal health coverage, wewe uko na mpango gani ingine ambayo inaweza kubadilisha Kenya? Vyeo na mamlaka ya kugawana kwa viongozi itabadilisha Kenya kwa njia gani, hasa maisha ya mtu mwananchi mdogo? Iko vile itabadilika? Iko vile itabadilika? Ndio mimi nataka niwaambie, siasa ya ukabila ndio imeturudisha nyuma, na ndio tunasema wakati huu hawa watu wametuuzia siasa ya ukabila na vyeo na mamlaka kwa muda mrefu. Lakini Waswahili wanasema mjinga akierevuka mwerevu wako mashakani. Leo wananchi wa Kenya wamejua shida si ukabila, shida si katiba, shida si vyeo ama mamlaka, shida ni uchumi. Tukitatua uchumi, tuhakikishe ya kwamba uchumi inabadilika, tutaweza kupata nafasi ya vijana wafanye kazi, tutaweza kupata nafasi ya kila mtu afanye biashara, na tutakuza hiyo uchumi Kuanzia hapa chini mahali mwananchi wa kawaida yuko. Nyinyi mnanielewa? Na hiyo ndio mjadala inaendelea katika Kenya hii. Leo mimi nataka niwaambie wale ndugu zetu ambao waliingia katika mpango yetu ya serikali 2018, wakakuja wakasambaratisha mpango wa housing ambaye ingepatia vijana kazi, wakasambaratisha mambo ya kilimo ambayo ingeongeza mapato kwa kilimo na tupate export ya mambo ya kilimo ambayo ingesaidia wananchi katika universal health coverage. Nataka niwaulize, kabla hawajaongea na sisi, waombe msamaha kwanza, kwa sababu ile walituambia ni priority ya kubadilisha katiba ndio ipatikane mamlaka na ipatikane vyeo, ndio imeleta sisi mahali hapa tulipo sasa, kwamba madeni inarundika, vijana wanahangaika, kina mama wanahangaika, uchumi imeenda chini kwa sababu ya utapeli wao, kwamba walikuja wakabadilisha ajenda ya serikali na wakabadilisha priorities ambazo tulikuwa nazo. They need to apologize to the people of Kenya before they tell us anything else they want. Na badala ya kuomba msamaha, sasa wanatupigia debe ati, oh, tunapanga hapa kuungana, tunapanga pale kuungana, tunapanga pale kuungana. Unganeni. Lakini sisi na hawa mahasla tunawangojea. Ama mnasemaje watu wa Machakos? Tumekubaliana? Tumekubaliana?